Walhamdulillahi tamlaani au tamlau ma baina samawati wal ardi. Wassalatu nur wasadaqatu burhan wasabru dhiya'u walquranu hujjatun laka au alayka. Kullu nasi yaghdu faba'i'u nafsahu famutiquha au mubiquha. Rawahu Muslim. Hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imepokewa na swahaba wake ambayo wasailul khair, njia za kheri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tuhur, yani tohara, usafi, shatrul iman, ni nusu ya imani. Walhamdulillahi, inajaza mizani. Wa subhanallahi, na subhanallah, walhamdulillahi tamlaani, vinajaza, au tamlau ma baina samawati wal ardhi, vinajaza baina ya mbingu na ardhi. Wassalatu nuru, na swala ni nuru. Wasadaqatu burhanu, na sadaka ni hoja. Wasabru au dalili. Wasabru dhiyaun, na subira ni mwangaza. Walquranu hujjatul laka, na Qur'ani ni hoja kwako yako, au hujjatu alaika au alaika, au ni hoja dhidi yako. Kullu nas, kila mtu, yaghdu, anatoka asubuhi, fabaiu nafsahu, akiwa ni mwenye kuuza nafsi yake, famutiquha, anaiacha nafsi yake kuwa huru, au mubiquha, au anaifunga nafsi yake. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye inatufundisha njia za kheri zilizopo mbalimbali, kama ilivyopokewa na huyu swahaba kwamba Bwana Mtume anasema atuhur, usafi, shatrul iman, ni nusu ya imani. Usafi ni nusu ya imani kwa sababu tuhur ni moja katika masharti ya swala. Kama tunavyofahamu kwamba swala ya mtu ili iswihi kuna masharti, kuna nguzo. Ikidondoka moja ya hizo, swala ya mtu inakuwa haiswihi. Mfano wa masharti ya swala, moja katika masharti ya swala ni tohara. Moja ya masharti ya swala ni mtu kujistiri uchi. Uchi unaozungumzwa ambao mtu akiswali hawezi swala yake kuswihi. Lakini vile vile kuelekea kibla na vile vile kuingia wakati. Na Uislamu ikiwa ndio sharti ya kwanza. Sharti ya kwanza mtu kuwa Muislamu. Sharti ya pili ni mtu kuwa msafi, kuwa tohara. Sharti ya tatu kuelekea kibla. Sharti ya kujistiri uchi. Sharti ya nne kuelekea kibla, na sharti ya tano ni kuwa wakati umefika. Mfano, mtu akiswali adhuhuri saa 5, swala yake anakuwa ameswali nje ya wakati. Kwa hiyo atuhuru shatrul imani, tohara ni nusu ya imani. Kwa maana kwamba mtu ambaye ana tohara anapotaka kuswali lazima atie udhu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ule udhu, usafi wenyewe ni nusu ya imani. Walhamdulillahi, lakini na kusema alhamdulillah, tamlaul mizan, inajaza mizani. Kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillah, hii peke yake inafanya mizani ya mtu iwe imejaa. Mizani ipi? Mizani siku ya Kiyama, moja ya vitu tutakavyofanyiwa ni kupimwa amali zetu. Kwa hiyo kusema alhamdulillah Kunajaza mizani ya mtu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kalimatani hafifatani fil mizani hafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani subhanallahumma bihamdik subhana rabbil azim. Lakini kuna hadithi zingine zinazungumzia kusema alhamdulillah. Kwa hiyo alhamdulillah tamlau mizani, mizani ya mtu inajaa kwa kusema alhamdulillah. Tutaona mbele huku. Lakini anasema wa subhanallah, ambayo ndio hadithi hiyo niliyoisoma, subhanallahumma bihamdi walhamdulillah, kwa pamoja tamlaani. Hii subhanallah na alhamdulillah viwili hivi vinajaza, au tamlau ma baina samawati wal ardhi, vinajaza baina ya mbingu na ardhi. Yani hapa katikati, kutoka hapa na kwenda mbinguni, yani umbali huu, mtu akisema subhanallah alhamdulillah anajaza vitu viwili hivyo. Ay tamlau baina samai wal ardhi. Waswalatu nur, na swala ni nuru. Swala ni nuru kwa sababu gani? Kwa sababu swala inamkataza mtu na maovu na machafu. Kwa swala ya mtu ni nuru, inanawirisha maisha yake, ni nuru inaweza kumfanya aone yaliyokuwa mazuri. Waswalatu nur wasadaqatu burhanu, na swadaka ni ushahidi. Burhani kwa sababu gani? Kwa sababu swadaka, swala mtu anaweza kuswali mnafiki, lakini swadaka huwa hatoi isipokuwa mtu mkweli. Na ndio maana neno swadaka lenyewe linatokana na neno sidiki, ambao ni ukweli. Kwa nini swala mtu anaweza kuswali watu wakamuona? Kwa sababu swala mtu anaposwali watu wanamuona na apotezi kitu chake, anafanya tu mambo. Inawezekana anaswali si kweli au sio ukweli, lakini ukitoa swadaka ni lazima kitu kiwe kimetoka. Uwe na yakini katika kutoa kwako kuwa unapata thawabu, ile hela itakuwa imetoka au kile kitu kimeondoka. Uwe huna yakini, kile kitu kimeondoka. Kwa hiyo swadaka kwa kawaida, anayetoa swadaka anakuwa hana chembe ya unafiki. Ikionekana anafanya chembe ya unafiki ni pale tu katika, lakini kufanya swadaka hivi hivi inakuwa sio rahisi. Swadaka inatolewa na watu wenye imani, na ndio maana imeandikwa swadaka ni ukweli. Wasabru dhiya'u, lakini subira ni mwangaza. Walquranu, na Qurani, hujjatu laka, Qurani ni hoja kwako wewe. Qurani inakuwa hoja vipi? Kwamba mtu anapofanya mazuri, Qurani ni hoja kwake kwamba alitekeleza moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ni hoja kwake, ataingia peponi ikiwa inamsimamia. Lakini hujjatu alaik ni hoja kwako wewe pale ambapo utakapoikosea, utakapoenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani itakuja kusimama siku ya Kiyama kwamba kulikuwa na maamrisho haya na haya na haya na mtu hakutekeleza. Kwa hiyo Qur'ani inaweza kuwa hoja ya mtu, itamsaidia kupita kwenda katika janna, kwamba Qur'ani anaichukua kama ushahidi kwamba ya Rabbi uliamrisha swala, mimi nimeswali. Ya Rabbi uliamrisha kutoa swadaka, mimi nimetoa swadaka. Ya Rabbi uliamrisha, jazakallahu khair. Ya Rabbi uliamrisha watu kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mimi nilifanya. Ya Rabbi uliamrisha kuwatunza mayatima, mimi nilifanya. Ya Rabbi uliamrisha kujenga misikiti, mimi nilifanya. Ya Rabbi uliamrisha kwenye Qur'ani kusoma, mimi nilisoma. Kwa hiyo Qur'ani pale inakuwa hoja kwako, inakusaidia kuweza kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au hujjatu alaik, au Qur'ani itakuwa hoja juu yako. Mtume anasema kwamba itakuwa hoja juu ya mtu vipi? Mtu ameiona Qur'ani, na kama tulivyosoma kule kwenye darsa ya ilmu kwamba Kutojua sheria kwa kawaida si ushahidi wa kuvunja sheria. Sawa sawa, sasa hivi mtu akawa hajui sheria, akenda akapita sehemu iliyozuia kupitwa, akikamatwa anafungwa, kwa sababu kutojua hakumwondoi mtu kwenye kosa. Na hata watu wa sheria za kidunia wanasema kutojua sheria hakumfanyi mtu asiyojua sheria aokoke na kosa, maadamu sheria imetungwa na iko. Ndio maana tuliposoma kwenye darasa ile tulikuwa tunasema kwamba kuna elimu ambazo ni wajibu. Mfano, ilmu ya swala ni wajibu kwa sababu swala ni wajibu. Na wanasheria wanasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa alwajib. Kitu chochote ambacho wajibu hautimii isipokuwa kwa kitu hicho, hicho kitu ni wajibu. Kuswali si faradhi, basi kuijua swala ni faradhi pia. Kufunga si faradhi, kuijua funga ni faradhi. Mtu akifunga anavyotaka yeye, alafu akakosea masharti ya funga, akazivunja nguzo za funga, wakati funga anajua ni faradhi, basi anaenda kuhukumiwa kwamba ulikosea funga hii. Kwa kutojua sheria hakumtoi mtu na kuwajibika katika sheria. Watu leo wamefanya sherehe, wamekamatwa, wakiulizwa sasa, mimi sikuwa najua. Unaambiwa kutojua sheria kwamba hili ni kosa au si kosa hakukuondoi wewe kwenye kosa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kama ilivyo katika mambo ya kidunia, kutojua jambo lolote la wajibu, kila mtu lazima ajue kwamba jambo lile anatakiwa alijue. Na mfano ndio tunatoa kitu kidogo, swala, kwamba maadamu swala ni wajibu, kujua kutengeneza udhu wa mtu ni wajibu, kujua nguzo za swala ni wajibu, kujua vitenguzi vya udhu ni wajibu, kujua vitu vinavyobatilisha swala ya mtu ni wajibu, na kujua ukamilifu wa swala mtu ni wajibu wake, na asipojua ata. Kwa hiyo anasema walquranu hujjatu lak au alaik, Qurani itakuwa hoja kwako pale ambapo utakuwa umetekeleza Qurani. Uwe unajua hujui, maadamu umetekeleza Qurani itakuwa hoja yako. Au alaika, au itakuwa juu yako. Mtume anasema itakuwa juu yako pale ambapo wewe utakuwa umekwenda kinyume na nini? Na Qurani. Mtu akisema mimi nazini kwa sababu sikuwa najua sheria, itakuwa Qurani hoja juu yake. Mimi sikumtunza mzazi wangu kwa sababu sikuwa najua sheria, wajibu huu, hata aliponitukana nikaona nisimtunze kwa sababu kanitukana, naambiwa hii ni hoja dhidi yako. Mzazi hata akikutukana, wajibu wa kumtunza kama hana uwezo uko pale pale. Kwa kujua kutojua sheria hakumuondoa, itakuwa hoja. Kullu nas, kila watu, yaghdu, au kila mtu yaghdu, kila watu wanaondoka, wanaondoka asubuhi, asubuhi wanaondoka. Fabai'u nafsahu, kila mtu anakuwa anaiuza nafsi yake. Tunapotoka asubuhi tunaiuza nafsi yetu, yani kila mtu anafanya biashara na nafsi yake. Mtume anasema fabai'u nafsahu, ni muuzaji wa nafsi yake. Famutiquha, ataifanya nafsi yake kuwa huru. Kitoka asubuhi unakwenda kazini, yani wewe ni dalali wa nafsi yako. Ima utaifanya nafsi ile iwe huru na moto wa Jahannam, au iende ikaingie kwenye moto wa Jahannam. Kwa hiyo kullu nasi yaghdu, kila mtu anatoka, kila watu wanatoka. Famutikuha fabai'u nafsahu, anakuwa anauza nafsi yake. Famutikuha, basi ni mwenye kuingiza, kuifanya nafsi yake iwe huru, au mubiquha, au akaifanya ifungwe katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa maana asubuhi tunapotoka, hata katika maisha ya kawaida, ukiondoa maisha ya kidini, kwamba mtu anapotoka asubuhi, hesabu zake za asubuhi ndio zitakazofanya jawabu la siku hiyo liweje. Akifika asubuhi akenda sehemu kijiweni akaanza kucheza draft asubuhi na mapema, basi siku hiyo itasoma vibaya. Aliyoiharibia nafsi yake siku ile, aliyeiponza nafsi yake kupata matatizo ni yeye mwenyewe. Akitoka asubuhi akaingia akaandika ratiba yake ya leo, nitakwenda hapa, nitakwenda hapa, nitakwenda hapa, nitakwenda hapa. Akafanya tamfidhi, akatekeleza na maeneo yote akaandika yale maeneo ya muhimu. Hata akikuta watu wana stori nzuri sana juu ya mambo ambayo huwa anayashangilia, maadamu yanaenda kinyume na ratiba yake, yeye akaondoka, basi huyu mtu atakuwa amefanya vizuri. Lakini ikiwa anatoka asubuhi, anafika njiani akikuta kijiwe hichi wanazungumza stori nzuri, yupo nao. Akienda kijiwe hichi yupo. Taamaki saa 5 imeshafika. Na Waswahili wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Tuko pamoja? Kwa kila mtu huwa anaiuza nafsi yake asubuhi anapotoka. Endapo atafanya vizuri, atakuwa ameikomboa nafsi yake na moto wa Jahannam. Na endapo atafanya vibaya, basi atakuwa ameingiza nafsi yake katika moto wa Jahannam, waliaudhu billahi min dhalik. Imam Ghazali katika kuielezea hadithi hii anasema at-tuhuri ay taharatul qalbi. Aliposema at-tahara at-tuhuru shatrul iman, kwamba usafi tohara ni nusu ya imani, anasema at-taharatu shatrul imani taharatul qalbi. Alafu akasema minal hasadi, yani ukawa moyo msafi kutokana na hasadi. Yani ili usafi uwe nusu ya imani, sio yeye Imam Ghazali anasema sio huu wa kunawa maji, ni usafi wa mtu moyo wake ukaepukana na hasadi, walhiqdi, na mafundo, wasairil amradhil qalbi, na akaepukana na maradhi na maradhi mengine ya moyo. Huyu ndio anakuwa na nusu ya imani, kwamba mtu anatia udhu pale vizuri tu, lakini ana wivu wa kupita kiasi, anatamani kila mwenye kheri imuondokee, anatamani kwamba matatizo ya wakute watu. Huyu mtu hana nusu ya imani. Imam Ghazali anasema mtu ambaye ana nusu ya imani ni huyu. Wadhalika anna liimani kamila, anna al-imana kamila inama yatimu bidhalik, kwamba imani kamili inatimia kwa hivyo. Faman ata bishahadataini hasala lahu sharti, mtu anayetoa shahada kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, anakuwa na nusu. Atakapoepukana, atakapokuwa safi na maradhi haya ya wivu, husda na mambo mengine mafundo, basi huyu visasi visivyokuwa na maana, basi huyu anakuwa na nusu ya pili. Kwa hiyo anakuwa na imani kamili, kwa sababu shahada ni nusu ya imani na hii inakuwa nusu yake. Anasema wa min tuhuri kalbihi watawadha wagtasala fakad dakhala salati taharataini jamia. Ama yule mtu ambaye man tahara kalbahu, mwenye kuutoharisha moyo wake, watawadha waghtasala, na akatawadha na akakoga, anasema fakad dakhala salata bitaharataini jamia, anakuwa ameingia katika swala kwenye tohara mbili. Yani mtu kwa mfano moyo wake uko safi, alafu akaenda akatia udhu. Wakati anakwenda kutia udhu ameshasema mi mambo ya nini, neema ya mtu, kwa nini nione wivu? Yeye ana neema hii, mi nitamani ili muondokee, ili iwe nini? Sina faida yoyote. Chuki na mtu kwa mafanikio yake, chuki na mtu kapita bila kunisalimia, sina tatizo naye. Yeye hakujua mimi umuhimu wangu, inatosha. Akawa moyo wake safi, kisha na akachukua udhu, alafu akenda kwenye swala, basi anakuwa amekwenda na twahara mbili.
Ana tohara maanawia na ana tohara hisia, yani ana utohara wa kindani, lakini ana usafi wa ndani, lakini vile vile ana usafi aliyouonesha wa nje. Anaingia katika swala. Akiingia katika swala mtu wa namna hii, ndipo pale swala ile inakuwa na nguvu, kwa sababu swala ambayo ya namna hiyo ndio ile swala ambayo inna swalata tanha anil fahshai wal munkar. Mtu anakwenda kuswali akiwa moyo wake safi. Tuko pamoja? Ehe, na akaleta ushahidi wakasema kutota hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yandhuru ila suwarikum wa absharikum walakin yandhuru ila kulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Mtu anaweza kuwa mzuri lakini moyo wake mbaya. Unaona? Wala absharikum, wala haangalii ngozi zenu, ngozi nyeupe, ngozi imenona, ina mafuta. Allah subhanahu wa ta'ala hana mpango na vitu hivyo. Walakin yandhuru ila kulubikum, yeye Allah anachoangalia moyo. Na watu wasijidanganye kwa sura zao na ngozi zao, kwa sababu sura na ngozi zote ameziumba Allah. Na angalia hata sisi binadamu, mtu we unaweza ukamuona mzuri, wenzio wanamuona waovyo kama huyo hayupo. Tuko pamoja? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hamna mzuri, anaamua tu kwamba huyu kwa sura hii niliyompa ni wafanye watu wamuone mzuri. Kwa hiyo Mungu huwa haangalii hivyo. Na akasema alhamdulillahi tamlau mizani wa subhanallahi walhamdulillahi tamlau au tamlaani baina samati. Anasema hadha kad yashkulu alhadithi alakhar, hii inawezekana kwamba ikaonekana kwamba kuna mushkil na hadithi nyingine ambayo Musa alayhi salam alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi duluni ala amali yudkhilni aljanna. Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu, nioneshe mimi njia ambayo itanipeleka, amali itakayoniingiza katika pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya Musa kul la ilaha illa Allah. Akamwambia sema la ilaha illa Allah. Falau wudhi'ati samawati saba, kama itawekwa mbingu saba, wal ardhina sab'a fi kaffa, na ardhi saba zikawekwa, vyote viwili vikawekwa katika upande mmoja, wala ilaha illa Allah kafatun, na la ilaha illa Allah ikawekwa upande mmoja, la rajahat bihim la ilaha illa Allah, ile la ilaha illa Allah itaifanya mzani uwe nzito. Yani la ilaha illa Allah ni neno kubwa ambalo linafunika mbingu na ardhi zote zinakuwa. Akasema wa maalumu anna samawati wal ardhina huwa awsa mimma baina samai wal ardhi, kwamba mbingu na ardhi kwa pamoja zenyewe ni sehemu kubwa zaidi kuliko upana baina ya kutoka hapa mpaka kwenda mbinguni. Anasema li anna almizani awsa mimma baina samai wal ardhi, na kwamba mizani yenyewe ni pana kuliko mbingu na ardhi. Walhamdulillahi tamlauha, na alhamdulillahi inazidi pale, inajaza pale. Walmuradu annahu kana jisman lialla limala ilmizani anna thawabu alhamdulillahi yamlauha. Anasema makusudio ya hapa ni kwamba thawabu zinazopatikana kwa kusema alhamdulillahi ndio zinajaza mizani. Kwa hiyo hakuna mgongano baina ya hadithi hizi mbili. Akasema waswalatu nur, aliposema nuru thawabuha, kwamba thawabu zake nuru. Na kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema thawabu za swala ni nuru, kuna hadithi Mtume anasema bashirul mashiin fi dhulami ila almasajidi binuri tami yaum alqiyama, Kwamba aliposema swala ni nuru, kwamba ni nuru siku ya Kiyama. Kwa hiyo akasema kwamba swalatu nuru ei thawabuha nuru, kwamba thawabu za swala ni nuru, kwa hadithi ya Mtume kwamba wabashirie wale ambao wanakwenda katika kiza kwenye swala kwamba wao watakuwa na nuru siku ya Kiyama. Tuko pamoja eh? Watakuwa na nuru siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama watakuwa na nuru iliyotimia. Kwa hiyo aliposema wasalatu nur, kwamba swala ni nuru. Wasadakatu burhan, na kwamba sadaka ni dalili, ni uthibitisho. Ay dalilu ala sihhati imani sahibuha, sadaka inathibitisha kwamba kuswihi kwa imani ya mtu. Wasumiyati sadaka, na imeitwa sadaka liannaha dalilu ala sidqi imanihi, kwa sababu ni dalili ya kuswadikika kwa imani ya mtu. Wadhalika anna almunafiq, na hilo kwamba mnafiki kadi yusalli wala tashalu alayhi sadaka ghaliban, mnafiki anaweza kuswali lakini kwake si vyepesi kutoa sadaka. Wasabru dhiya, ama sabru kwamba ni mwangaza, ay sabru almahbubu, sabru ile ambayo inapendeza. Wa sabru ala taati llah taala. Sabru au subira iko namna mbalimbali. Iko subra katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, watu wanaposwali kipindi cha baridi, kipindi cha mvua, kipindi njaa imemshika, ana maradhi kalazwa, mguu unaning'inia, lakini bado anaswali. Hii ni sabru ala taa, anasubiri mbele ya utiifu. Lakini wakati mwingine mtu anaweza kusubiri na mambo yake sio supa, hali mbaya, mpaka baadhi ya ndugu wanamwambia sasa sisi tunakushangaa wewe unaswali unaswali unaswali, sasa sisi wenzio hatoswali afu mambo yetu kama unavyoona. Yeye anabaki katika swala. Hii nayo inahitaji nini? Subra, hasa hali inapokuwa ngumu. Na watu wengi tumepitia kukejeliwa katika mambo hayo, hasa unapofanya ibada alafu wale wasiofanya ibada wanakuwa wamekuzidi, na hususan wanapokuwa wana ndugu. Inawezekana mnakwenda kwenye vikao vya kifamilia, mtu pale pale ndani ya kikao cha kifamilia anazungumza utumbo kabisa. Ukitaka kunyoosha mkono utasema nini wewe? Tukiweka mchango hapa wa laki laki, hata senti 5 huwezi kutoa. We mtu wa swala tu swala tu. Wakati swala tunaswali muda mfupi, kama mambo mtu hayajamnyokea hajamnyokea tu. Swala haiwezi kuchukua muda mrefu wa kumfanya mtu asifanye nini, akose kuingiza riziki yake kwa sababu ya swala. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo anasema na swala nani, subra ya kwanza ni sabru ala taa, lakini vile vile kuna subra ala albalai, kuna kusubiri katika mitihani. Subira katika kutii, kufanya mambo ya utiifu, lakini subira katika balaa ni kwamba mtu unaweza ukapata mtihani. Kwa hiyo subira ipo, subira ala taa, kusubiri katika kutii. Aliposema asabru dhiyaa, yani subira ni mwangaza, kwamba mtu unaposubiri wakati wa mitihani, unasubiri wakati katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kusubiri katika mitihani. Mathalan, mtu amefiwa, wanakuja watu wanamtaka apige ramli, akasubiri kwamba nasipigi inshallah. Tuko pamoja? Mtihani ni mzito na watu wanataka, bwana, sisi tunaweza kukusaidia, tutalipa sisi, wala ulipi wewe, tunayelipa sisi. Akasubiri akasema inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayejua, mimi hata nikijua haitanisaidia kitu chochote.
Tuko pamoja? Amesubiri katika nini? Katika mtihani. Wasabru an maasiyati, na kusubiri katika kuyaepuka maasi. Maasi mengine yanalipa. Yani mtu anafanya maasi alafu anafaidika ima kiuchumi au anapata raha, na yapo mepesi. Kutoyaendea maasi yale yanahitaji subra, na hasa ukiwa katika hali ngumu. Tuko pamoja? Inahitaji subira ya hali ya juu. Kwa hiyo subira ziko tatu. Iko subira katika kumtii Mwenyezi Mungu, kutekeleza maamrisho yake, na kusubiri katika mitihani, na kusubiri kwa mwisho katika kuyaepuka maasi. Maasi kama tulivyosema mengine yanalipa, kwa hiyo inahitaji subira. Kwa hiyo subira dhiya, kusubiri kunamfanya mtu aweze kuona mwanga. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Yani wakahusiana kutenda haki na wakahusiana kufanya nini? Kusubiri. Jambo hili ni jambo kubwa sana la kusubiri. Kwa hiyo wasabru dhiyaa, kwamba subira ina ndio mwanga wa mtu kuweza kuona faraja. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna ma'al usri yusra, panapokuwa na uzito, kukufuru, kufanya nini, kama ule uzito upo utabaki tu. Cha msingi ni kusubiri, ili linapokuja kuondoka unakuwa hujakufuru. Tuko pamoja? Yani kusubiri ni jambo la msingi sana, ili inapoondoka lile jambo mtu anakuwa hajakufuru. Kutosubiri hakuondoi matatizo, na mifano iko mingi. Kwa mfano, mtu ameshindwa kusubiri kwa kuuguliwa, akashirikisha aina zote za shirki, hatimaye yule mgonjwa akafa. Kutosubiri kwake kumemsaidia? Hakujamsaidia. Lakini ikitokea kwamba Mwenyezi Mungu alipanga yule mtu apone, akaugua yule mtu na yeye akashirikisha, ndani ya kushirikisha kwake yule mtu akapona, yeye anaona kwa shirki hii alhamdulillah, mgonjwa wangu afanya nini? Lakini ni kadari ya Mungu kwamba ilikuwa apone yule mtu. Na ndio maana hata hao washirikina wanaojinasibu, kuna watu wanakufa kwao hao hao, tuko pamoja, na wanatafuta neno kwamba ulichelewa kidogo. Kwa subra ala taati. Karibu Imam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tuko pamoja. Kwa kusubiri katika kumtii Mwenyezi Mungu, na kusubiri katika mitihani, na kusubiri katika kuepuka kutofanya maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema kullu nas yaghdu faba'iu nafsahu, kila mtu anatoka asubuhi amewahi kabisa, faba'iu nafsahu, yeye ni dalali wa nafsi yake. Famutiquha, anaweza kuwa yeye ndio mwenye kuifanya ile nafsi yake ikawa huru na moto wa Jahannam, au mubiquha, au akaifunga. Hapa anasema inna Allaha ishtara minal mu'minina, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini anfusahum wa amwalahum, amenunua kwa waumini. Kwa hiyo unakuwa dalali kumuuzia Mwenyezi Mungu au kumuuzia shetani.
Endapo tutafanya yalokuwa mazuri, tunakuwa tumemuuzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao ili awape pepo. Na kama tukienda kujiuza kwa Ibilisi, maana yake tutaingia pale na Ibilisi hata sisi kupitia na hilo tutaingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, kwa leo tutaishia hapa ili tupate nafasi zaidi, lakini kwa kumalizia tu kwamba hadithi yetu ya leo inazungumzia umuhimu wa tuhur, utohara, lakini vile vile na kusema alhamdulillah na kusema subhanallah na vile vile swala, kwamba usafi ni kitu muhimu sana, ni nusu ya imani. Na Mwenyezi Mungu, Mtume SAW katika nani anasema alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu ni usafi, basi jisafisheni. Kwa hiyo ni nusu ya imani, lakini usafi uliokusudiwa hapa ni usafi wa mioyo, kwa sababu Mungu haangalii sura za watu, haangalii usafi huu. Huu ni sehemu ya usafi. Lakini swala, tukasema swala ni nur na Qur'ani ni hoja. Ima inaweza kuwa hoja ya dhidi yetu au hoja yetu katika kujiepusha na moto wa Jahannam. Lakini vile vile hadithi hii inatuhusia kwamba tunapotoka asubuhi tuwe na malengo na tujue tunaenda kufanya nini. Asubuhi ile ile, siku ile ile, inaweza tukenda motoni au tukenda peponi. Hii hadithi inatufundisha mambo haya ambayo ni ya msingi na tunayo kila siku. Wa ila huna kafal makali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حين.